Tumia mkojo wako mwenyewe kuondoa mikosi yote inayokuandama. Kufanya upendwe, kufanya mke wako, mme wako, mchumba wako, mpenzi wako, watoto wako, familia yako, bosi wako akupende, afurahie kuwa na wewe. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie kwamba akili, kwa kadri unavyozidi kuwaza mambo mabaya, kumwazia mtu mambo mabaya, ndivyo unavyozidi kuyavuta kuja kwako. Nimekuwa katika tiba asili kwa zaidi ya miaka 20, ninakwambia kitu ambacho nakijua. Nakumbuka miaka 7 iliyopita nilipitia katika familia fulani ambayo kuna watu kama 6 waliungana kunichukia sana. Kila nilichokuwa nafanya wanachukia, nikipata maendeleo wanachukia, nikipata matatizo hawaji hata kuniona. Sasa remedy kubwa na lengo kubwa ilikuwa ni kwamba kunikomesha. Lakini nadhani chuki ilikuwa ni kwamba ni kwa sababu tu nilikuwa na wazidi labda, kwa sababu sikuwahi kuwakosea, sikuwahi kugombana na mtu. Lakini nimekuja kuthibitisha ndani ya mwaka 2024, kwa kadri unavyozidi kumfanyia mtu mambo mabaya, ndivyo unazidi kuyavuta kuja kwako. Ile timu ya watu 6 walioungana kunichukia, huyu sio wa ukoo huu, wale watu wanapitia maisha magumu sana. Kwanza, wengine wamemaliza vyuo vikuu hawana kazi. Mtu unamaliza chuo kikuu umesota miaka karibia 7, kuna ajira. Lakini cha kushangaza wenzio wanapata kazi, wenzio wanapata ajira. Kumbe ni mabaya uliyoyapanda. Sio kila mtu anastahili kupandiwa mambo mabaya. Na kiongozi wao mkuu ambaye alikuwa anaongoza hayo machuki kunichukia, anapitia magonjwa makubwa sana 4. Pamoja na usomi wake wote, lakini anapitia mapigo makubwa sana ya magonjwa. Na kuna mwingine alifunga na kuomba kunifuta kabisa kwenye familia. Lakini cha kushangaza, universe imemfuta yeye badala ya mimi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kwa kadri unavyozidi kuwaza mambo mabaya na kumtendea mtu mambo mabaya, ndivyo unavyozidi kuyavuta kuja kwako. Imenichukua miaka 7 tu kuona malipizi ya universe. Wote hiyo timu walioungana wanapitia maisha ya kutosha, msoto wa kutosha. Chanzo kikubwa nilichofanya kuondoa ile mikosi, nilikuwa napenda sana kutumia mkojo wangu, maji ya kisima changu mwenyewe, kuoga, kujipaka. Sijawahi kuvusha wiki moja bila kuoga mkojo wangu mwenyewe, kwa sababu najua huwezi kupendwa na kila mtu. Sasa ili urudishe ubaya kwa aliyokutumia, tumia sana mkojo wako, tumia sana maji ya mvua. Kile unachopanda, kumbuka unavyomnyoshea mtu kidole kimoja, hivi vitatu vinakuangalia wewe. Kwaona wewe unatuma mshale mmoja, lakini mitatu itakuchoma wewe. Umerusha neno moja baya kwangu, wewe unapata mara 3 zaidi. Wanapitia umaskini wa kutosha. Kuna wengine walikuwa wananicheka, havai vizuri, amekuwa mganga, sio amekuaje. Lakini hao waliokuwa wananicheka, leo hata banda tu la kufugia mbwa hawana, kwa sababu walipanda ubaya na sikuujibu. Lakini cha kushangaza katika ile familia, watu ambao hawakuonyesha chuki yoyote, Mungu amewabariki kwa kiwango cha juu sana. Mwingine ameolewa na mtumishi wa Mungu, anaenda Ulaya, ni tajiri, ana maisha mazuri. Mwingine ana magari, wote wana majumba, watu ambao hawakuonyesha chuki yoyote kwangu. Sasa nikaja kugundua hii timu ya watu 6 ambao walionionyesha chuki, mbona mabaya ndio yanawaandama wao? Kwa unapopitia maisha yote magumu, jaribu kuangalia ulimfanyia nani ubaya, ulimsema nani vibaya, kwa sababu unapofanya ubaya unazidi kuyavuta kwako mambo mabaya. Na wewe ambao unapitia mambo mabaya, jifunze sana kuogea chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inafanya malipizi, inakuwa inarudisha ubaya kwa walioutuma. Na chumvi ya mawe ina nguvu za kuua kabisa ukileta mchezo. Ukikuta mtu katakasa ardhi yake, Usijaribu ardhi kwa chumvi ya mawe, usijaribu kuleta mchezo, utapotea, utaondoka. Kwa leo nitakufundisha jinsi ya kutumia mkojo wako kuondoa manuksi yote ambayo yanasababisha watu wakuchukie, mume wako akuchukie, mpenzi wako akuchukie. Jifunze sana kuwa unaamka unapoona chuki zinazidi, mikosi imezidi, na pengine labda ni ulifanya vitu vibaya bila wewe kujua. Amka alfajiri, kojoa mkojo wako wa kwanza, jipake mwili mzima. Huku unanuia, naondoa kila laana iliyotumwa kwangu ama niliyoisababisha mimi kwa kumtamkia mtu au kumfanyia mambo mabaya, na iondoa katika mwili wangu. Ogea mkojo wako muda wa siku 7, ukishamaliza kujipaka acha ukauke mwilini, alafu utakaobaki weka kwenye maji ya kuoga, weka na chumvi ya mawe. Ogea kuondoa hayo mamikosi. Na kuna mamikosi mengine uliyatafuta wewe mwenyewe. Ulifanya vitendo, universe ikakujibu. Mtu unamaliza chuo kama hao walionifanyia ubaya. Mtu amemaliza chuo kikuu miaka 7, hana ajira, lakini wenzake wana ajira. Mtu ni designer mkubwa sana wa kitu fulani, lakini anapitia msoto na maisha ya kuombaomba kwa sababu tu ya chuki aliyopanda kwangu. Mtu ni msomi, umefikia hatua ya kula matunda ya ulichosomea. Daktari anakuambia hakuna kula kitu fulani, lakini ukizingatia huyu mtu ni chuki, roho mbaya, chuki, wivu. Universe inakulipiza vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kadri unavyoweza kufanya mambo mabaya, hata nikufundishe jinsi ya kutumia mkojo wako mwenyewe kwa ajili ya kuleta amani kati yako wewe na watu, au na mume wako, au na mke wako, au na watoto wako. Utatumia mkojo wako mwenyewe. Chukua glass nyeupe isiyokuwa na glass. Glass yangu ambayo wanarekodia nimeivunja, kwa hiyo nitatafuta tena nyingine, lakini natoa mfano. Hiyo ni glass kubwa. Kojoa humu mkojo wako alfajiri, alafu andika majina ya watu wote wanaokuchukia. Weka ndani ya mkojo. Sasa utaandika unataka wakupende ama mkojo ulipize kisasi, lakini vizuri ukiandika wakupende. Kwa ukishaweka ndani ya huo mkojo, utakuwa unanuia, unaita mara 7, fulani na fulani na fulani na fulani. Kuanzia leo nataka mnipende, mnifurahie, chuki zenu ziondoke. Au kama unataka kulipiza kisasi, kama unalipiza kisasi weka na kitunguu saumu ndani, au pilipili kichaa kijiko kizima. Unasema fulani na fulani na fulani, kundi lote lililoungana, nataka mpigane, mgombane, msambaratike, mpate mamikosi. Lakini kama unataka wakupende, weka mkojo, chumvi ya mawe na majina ya yule. Kwa mfano unataka mume wako akupende, unanuia, au mke wako, au mchumba wako, au watoto wako, au bosi wako. Weka jina la huyo bosi kwenye mkojo wako alfajiri, weka chumvi ya mawe kijiko kizima, alafu unaanza kunuia. Naondoa kila roho mbaya zinazofanya unichukie, kila roho mbaya zinazofanya usinipende. Utanuia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Unakuwa unamuita mara 7 asubuhi na jioni. Siku ya 7 mwaga mkojo kwenye mti au maua. Lakini kama watu wanakuchukia, andika majina yao, weka pilipili kichaa humu. Ukishaweka pilipili kichaa kwenye mkojo wako, nuia, alafu siku ya 7 kamwage chooni. Wale watu watakuja kugombana vibaya sana na hawatapatana. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya kutumia mkojo wako. Unaweza kutumia mkojo wako, lakini pia ukiona wakati mwingine watu wanakuchukia sana, ujue mwili wako una mikosi. Tumia dawa zote za kuondoa mikosi, ama tumia ninazofundisha hapa, kuogea chumvi ya mawe au mkojo wako mwenyewe. Chuki zote, fanya hilo zoezi kwa wiki 6 mfululizo, chuki zote zitaisha. Unaona? Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa pia za mvuto mkali, utapendwa na kila mtu. Tunazo dawa za mvuto wa mali na biashara. Lakini pia tunatuma popote duniani, na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ninawapenda sana. Mungu akubariki sana kwa kunitazama. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Na mtu yote unayemfahamu ana matatizo, tunatibu magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa sugu mbalimbali. Asante sana. Bye.